Waswahili wanasema usiku wa deni haukawii kukucha, na mtanange unaowakutanisha watani wa jadi kuwania ngao ya jamii kufanyika hii leo. Je, ni Dar es Salaam Yanga Africa au Simba Sports Club kutwaa taji hilo? Ni swali ambalo majibu yake watakuwa nayo wapenzi wa hizi timu, na ni katikati ya jiji la Mwanza tunaenda kuona tathmini za mashabiki kuhusiana na timu zao kuelekea katika mchezo huu. Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Omar.
Mkazi wa hapa hapa jijini Mwanza.
Mtakuja Hapa jijini Mwanza hapa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mwananchi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mwananchi moja hiyo.
Mwananchi.
8 na ni tarehe 8.
8 8 hiyo tunapiga mtu tunaua.
Wanasema mnaanzia mlikoishia.
Nasema hivi, tunapiga mwanzo mwisho. Hakuna timu hapo tunaingia na watu ambao hawajui mpira hao.
Kwa nini yani unajinadi kiasi hicho?
Sisi hatuwezi kucheza na watoto, sisi ni baba, wao ni watoto.
Chama yuko Yanga.
Chama yuko Yanga kama kawa.
Kwa hiyo
na sio yeye tu, yani wako watu pale, watu wa kazi wako pale. Hao watoto hawawezi hawa.
Kwa hiyo leo Yanga
lazima ashinde, lazima.
Anashinda ngapi?
Sio.
Ilikuwa ni 5 lakini leo 7.
Leo 7.
Ukileta mchezo wakitaka kupishana ni 7. Wakitaka kulinda 5. Leo hawataki
Unaitwa nani?
Mkazi
wa Naona kwanza umependeza na jezi yako.
Nimevaa uzi wa mnyama.
Mnyama.
Yaani mnyama damu damu.
Leo mnashuka dimbani.
Ndio.
Vipi? Mchezo unauonaje?
Mchezo nauona kama vile Simba tumeshamaliza mchezo.
Kwa tuseme mnaanzia mlikoishia.
Tunaanza safari kuwapiga hao makolo hao.
Kwa hiyo ni usiku wa kisasi.
Yaani leo tunaenda half time, mtu ameshakula 2 bila.
Wakati makolo ni wao wenyewe.
Lazima iwe kisasi, tunalipiza lazima.
Mnalipiza goli ngapi?
Makolo ni wao.
3 bila.
Ni mchezaji gani katika klabu yako ya Simba unampenda?
Charles Ahoua.
Kwa nini?
Kwa sababu ana vitu zaidi ya Chama.
Acha basi.
Sana tu. Anajua zaidi ya Chama, ni Chama mara mbili anaingia pale.
Chama mara mbili.
Mara mbili anaingia pale.
Kwa leo tutarajie kuona bato ya Chama.
Kwanza Chama hawezi akapishana na yule dogo. Chama na miaka 38, yule dogo na miaka 21. Hawezi akapishana pale. Yaani yule dogo ni mashine. Sijui nisemeje dogo lake.
Umemsahau Debora.
Yule mtoto ni mashine. Pale katikati nipange ile kikosi cha Simba samani, nikupangie kikosi tu watakaoanza leo. Pale goalkeeper atakuwa namba 1. Anaitwa Moses Musa atakuwa pale golini, Musa Kamara.
Yaani tunawapiga
Yes.
Namba 2 atakaa Kevin Kijiri. Namba 3 Shomari Kapombe. Namba 4 ataweka Che Malone. Namba 5 nitamweka Karabwa.
Karabwa.
Namba 6. Namba 6 nitamweka Agostino Kajefa. Namba 8 namweka Deborah Fernandez. Namba 9 namweka pale Steven Mukwala. Namba 10 naweka Charles Ahoua. 11 namweka Joshua Mtale. Namba 7 namweka Edwin Balua. Yaani hiyo kikosi ya maangamizi.
Kuna mkandaji
Tunaua.
Simba mtarajie makubwa zaidi.
Yaani zaidi ya yaani tunarudisha makombe yote matatu tuliyopoteza msimu ulioisha miaka mitatu. Tunaanza kuanzia leo kuanza kubeba makombe. Yaani tukishampiga makolo tunasubiri wanao kuja wale watoto.
Mwenyewe, kolo ni
Utabiri wako leo mnashinda goli ngapi?
3. Yaani labda iwe 3 lakini ni kuanzia 3 kwenda mbele.
Kuanzia 3
Kwenda mbele 3.
Shabiki mwingine wa Yanga.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Peleka Koya.
Unatokea wapi?
Natokea Nyakato National.
Hapa hapa Mwanza.
Ndio.
Shabiki wa Yanga.
Vibaya sana.
Huu uzi mpya eh?
Hapana, huu ni wa zamani. Lakini nawakilisha kwa huu maana na uamini kuwa leo tunampiga mnyama zaidi ya bao 8 leo tarehe 8 mwezi wa 8 na goli ni 8.
Nini kinachokuaminisha kwamba leo mnashinda idadi ya goli hizo?
Baba, kinachoniaminisha kuna mnyama mmoja pale anaitwa Bakome Zuzwa.
Au sio?
Huyo ndio mchezaji wangu bora kwenye kikosi cha Yanga. Akiwepo yule ndani ya dimba, naamini lolote linawezekana.
Hakuna linaloharibika. Waambie,
Hivi nikuulize swali la utani.
Niulize.
Ni mchezaji gani ambaye yuko kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga unamuona anaweza akacheza kikosi cha Simba?
Hayupo.
Brother, ni kweli?
Hayupo, anaweza kucheza kikosi cha hayupo.
Yaani wale wa Yanga wote ni wazee.
Ambaye atacheza kwenye timu yenu.
Hakuna anayeweza kutoka kule akacheza huku. Kule kuna mtu ana umri wa miaka 35, 80 na ngapi huko kina yule mchezaji wao mkubwa. Sasa mtu anamchukua Chama.
Hayupo kutoka Yanga akacheza Simba nani yule?
Chama amecheza Simba miaka 6.
Wewe mwenyewe Chama ulikuwa unamkubali, leo unaanza kumkataa hapa.
Anatoka pale ameisha. Sawa. Pale wale wazee wote ni wazee.
Chama yeye mwenyewe alikuwa
Yaani mkubwa wa Simba pale Shomari
Ona mchezaji gani atoke Yanga
anamkubali Chama, leo
Kapombe.
akacheze Simba?
anaanza kumkataa.
Lakini waliobaki wote ni wazee.
Nani nani?
Yaani leo weka macho.
Nani pale atacheza Simba?
Uingie kama ni kwenye TV mapema uangalie Azam TV mapema tu mtu anakufa.
Anashangaa eti leo anaanza kumkana.
Mnyama anachukua pointi 3.
Kwa hiyo tuondoke kwamba Yanga wanasajili wazee.
Amekataa kubeti, amekataa kubeti, anajua kinachotokea.
Si hata wewe unajua Chama ni mzee. Pacome tayari.
Yes.
Aliye nani Prince Dube ameshaisha.
Baleke miaka 23 mzee.
Baleke ndo kuisha habari yake. 23.
Waambie tunawapiga tunawanyosha na supu.
Miaka zimeisha kwa Baleke, hakuna mchezaji pale. Yaani hakuna wale vibudu wasile vibudu tutawanyosha tu.
Tunawapiga tunawanyosha na supu ya kibudu. Tunawanyosha supu ya kibudu leo.
Brother, unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Hii umbeba nini humu?
Humu nimebeba supu ya Vyura.
Supu ya Vyura.
Vyura FC Yanga hiyo.
Ni special kwa ajili ya watu gani?
Ya Yanga. Utopolo tunawapiga tunawanyosha supu ya kibudu.
Mimi nasema hivi, wakisema kupishana na Yanga wanakula nyingi.
Leo tunawapiga mpaka wanye.
Simba watakula nyingi.
Leo tutawaonesha sisi ni nani.
Kwa kuna nini tena?
Humu tuna supu ya Vyura.
Kuna supu ya supu ya Aha, kwa leo Simba mnashinda.
Vyura FC. Vyura FC. Ambao yani leo tunashinda.
Mnashinda goli ngapi?
Tunashinda goli 3-0.
Wanashinda
Yaani tunashinda goli 3-0.
Baba,
Na pia tukimaliza tunawaletea supu ya kibudu.
Pishana na wananchi.
Tunawapoza.
Mzee, mnapewa supu, kuna supu yenu.
Supu ya kibudu iko hapa.
Nasema hivi, wapishana na Yanga African,
Kuna supu yenu hapa. Kuna supu yenu.
Supu ya kibudu iko hapa.
wapishane na mwananchi watakula nyingi. Watulie.
Na mpakuaji atakuwa Ally Kamwe, supu ya kibudu.
Mjomba. Kama wanataka kupishana na wananchi watapata tabu
Mjomba, kawaida ya klabu ya Simba,
Ndio.
sana.
kawaida ya klabu ya Simba, mchezaji ukitulia pale ukaonekana umechuja, tunaweka pembeni. Kwa hiyo Chama sisi tumeshaweka pembeni, viwango vyake viko chini.
Kwa ni Chama peke yake tu ndio mmemweka pembeni.
Oya wadau, njoo basi hapo wakati mdogo.
Sio Chama peke yake, ni kwamba ukichuja wewe unaweka pembeni.
Ni nani tena?
Tunachukua vijana sasa hivi ni ngoma mdundo. Yaani pale ni yani wewe mwenyewe umeona.
Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Allah Sharif Muhammad
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Tanzania hii kama unavyoniona, na ndio Tanzania yote nipo na mke ni
Leo huko Mwanza.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama wa mnyamani.
Wewe ni mnyama.
Ndio.
Leo unaingia dimbani.
Tena kishujaa.
Kishujaa.
Kishujaa kabisa.
Tuanzie hapo, kwa nini kishujaa?
Kwa sababu gani? Mimi nikiangalia kishujaa kwa sababu ndugu zetu tayari wameshaondoka kwenye uhalisia. Uhalisia wenyewe wamekwenda kuvaa vitenge kama unavyowaona, alafu vile vile wamewekwa nani na kaniki, nguo ya msiba. Sasa kama hao watu namna hiyo, na sisi tumeshanunua sanda kwa ajili ya kwenda kuwazika. Kwa hiyo sina wasiwasi nao. Na anayenunua sanda ujue ni mtu mzima, anayekwenda kuzikwa ndio anapelekewa sanda. Leo mimi nimenunua sanda yangu na kwenda kuwazika, na jioni nitaivaa sanda hiyo kwa ajili, nitaichukua hiyo sanda kwa ajili ya kwenda kuwazika watu.
Leo tunawasubiri hawa wenzetu, tumejipanga 100%. Kwa hiyo saa 1 mpira utapigwa.
Mpira utapigwa. Ni nini ambacho kinakufanya uwe na hamu ya kuweza kuutazama mchezo huu?
Nina hamu kwa sababu wachezaji, kwanza wachezaji waliotupa ubingwa msimu ulioisha wote viongozi waliobakiza. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunawajua wanachokijua kufanya na tumeongeza maongezo mengine ambao wachezaji ni wazuri. Kwa hiyo leo lazima mpira utapigwa na utashinda.
Wanasema Clatous Chota Chama ni mzee.
Hapana, nani uzee ni namba tu, umri ni namba, lakini anachokifanya uwanjani tofauti na umri unayosema. Wao wamuite hivyo hivyo mzee, lakini ndio ataenda kwa waathiri pale.
Wanasema nyie mmezoea kula matapishi yao.
Haina shida, tushamtoaga Tambwe kwao akaja akawa mfungaji bora mara mbili. Wao waendeleza hayo mambo kwamba tunakula matapishi yao, lakini tunawachukua wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri.
Mchezo wa mwisho uliowakutanisha na Simba mliweza kushinda kwa kishindo, ushindi wa kihistoria. Tutarajie ushindi kama huo?
Hapana, Yanga haendi kufanya hivyo. Yanga yeye anaenda kutafuta ushindi, ila ukijilegeza ukataka upishane naye unaweza ukakutana na dhama. Kwa hiyo yeye iwe goli moja iwe goli mbili sawa, hatuendi yetu tunatafuta si magoli mengi wala magoli mengi, ila yeye akileta mchezo kama ngoja nipishane na hao watu, anaweza akapata dhama kubwa sana.
Aziz Ki katika ubora, tutarajie nini?
Huyo tangia afike hapa ubora wake unajulikana, ndo top scorer wa ligi ya NBC, na sasa hivi atakuwemo uwanjani, wanamjua mambo yake. Kwa hiyo wakae kwa kujiandaa, pia utacheza mzuri sana.
Katika sajili ambazo mmezifanya msimu huu, ni mchezaji gani unatarajia kuona atakiwasha kweli kweli?
Kuna Duke Abuya anakuja kufanya kitu ambacho watu wengi hawakitegemei, lakini ni bonge la player. International player anacheza mpira ambao ni mzuri sana, atafanya mambo makubwa. Tuna Baleke, tuna Chama. Kwa hiyo mpira utapigwa ambao ni mzuri sana.
Prince Dube wanasema trip shamba, trip garage.
Hayo ni maneno, lazima player apate injury. Kama uchezi huwezi kupata injury, kwa sababu huyo anacheza kila siku, alafu Yanga imtegemei mchezaji mmoja. Dube kama anaumwa tunaweka Baleke. Baleke kama anaumwa anacheza Pacome. Sasa unakuwa na wachezaji wote hapo, ndio maana ya kikosi kipana. Uwezo ukacheza na ukawa na timu alafu ukasema tutapata injury, unaogopa nini sasa? Una kikosi kipana. Dube anaumwa, Baleke pale ndani. Kuna Msonda, kuna Mzize. Sasa hapo bado tunatafuta kwamba eti ni chifu Chama ni chifu nani? Hayo ni maneno ya wale waliozoea, wao waendelee hivyo hivyo.
Haya bwana, sisi tutakutafuta baada ya mchezo.
Haina shaka wewe urudi hapa.
Unapatikana hapa hapa.
Napatikana hapa hapa kwenye ofisi ya mkoa.
Hapa hapa.
Kwenye ofisi ya mkoa huko.
Hautonikimbia.
Hakuna. Wewe nitafuta hata saa moja hapa.
Haya, asante.
Kutakuwa mwogo bwana.
Naitwa Peter Samson aka Superstar.
Superstar.
Handsome boy Milongo hapa.
Shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Young Africa.
Naona umevaa bendera.
Na uhakika na ushindi leo.
Hii hali ya kujiamini inatokea wapi?
Kikosi nilicho nacho baba, nimesajili kikosi cha klabu bingwa, sio kikosi cha shirikisho hiki.
Wanasema kwamba mnasajili wazee wakiwachoka ndio mnabeba nyinyi.
Mzee, wazee wanao wao, si wachezaji tulionao, hatuna mzee. Si mjana hao tumewafunga 5 hao. Na wachezaji wetu wanaosema wazee, tumewafunga 5 tukawafunga 2. Wachezaji hao wanaosema eti wazee waliwala goli 7 msimu jana. Wana uhakika leo. Hawa wakinusurika leo wanakula kuanzia 3 hawa. Wakinusurika leo kuanzia 3.
Nitajie kikosi chako ambacho leo unaamini kinaenda kuwa kama
Hapa nyuma anaanza Diarra. Hapa pembeni yao Kwasi. Hapa anakuja Baka. Hapa anakuja Jobu. Hapa pembeni anakuja, nenda kamweka tu bwana mdogo Kibwana Shomari. Kama mbavu ya kulia hapa. Afrika mweka kwa mbavu ya kushoto, ikamweka Boka. Hapa anamweka Aucho, alafu mbele hapa anamweka Aziz Ki au Mudathiri. Na nini na option nyingi za kuweka. Huku pembeni namweka Dube, huku namweka Mzize. Naweza nikaanza tu nao.
Hata Max unamweka pembeni.
Max namweka tu kwanza akaa angalie vijana wanachezaje. Pacome angalie tu kwanza mpira unachezwaje. Chama angalie tu.
Alafu Dube pale ndani ya nyumba.
Wanasema Prince Dube, trip shamba, trip garage.
Uhakika baba, uhakika. Leo lazima ingie kambani.
Wanasema anaumia umia sana.
Hiyo ya kwao. Yanga kuna mtu anaumia umia sana. Mchezaji wa Yanga kuna anayeumia. Ukishakuja Yanga umebarikiwa.